Hii season ya mwezi wa 7 ni ya kuvunja nini? Madhabahu. Na madhabahu kuna ile ambayo waliokutangulia walitenda dhambi ikasababisha madhabahu ikapatikana. Na kuna dhambi wewe mwenyewe unaweza kuwa umetenda inasababisha madhabahu inapatikana wapi? Kwako. Amen. Kutokea mwezi wa 5, wa 6 tumekuwa tunaongelea hii ringtone ya nini? Ya madhabahu. Na by the way, Kenya hii ama dunia tunaishi hii, watu wengi wanateseka, watu wengi wanakosa kufanikiwa kwa sababu ya madhabahu. Kule kwetu Murang'a tunasemanga egongona. Nyina Wanjeri. Magongona. Amen. Inasababisha watu wengi hawawezi wakasonga level ingine. Ukitaka kusonga unarudishwa nyuma. Ukitaka kusonga unarudishwa nyuma. Nimekuwa ninachambua sana nikitaka kujua hii madhabahu hutokea wapi. Nikapata kumbe hata maugonjwa mengine yako ni madhabahu. Pasenti ya watu wengi huona kukosa pesa ndio nini? Madhabahu. Kuna roho hata ya kudharauliwa, kuna roho ya kukataliwa, kuna roho ya kuonewa, bado ni nini? Madhabahu. Kuna maugonjwa mengine yako katika jamii, utapata watu wanagonjeka tu ugonjwa fulani. Amen. Kuna yule mtu ametoa ushuhuda akasema ameenda kwao nyumbani, sijui nani amedungwa na msumari, mchawi. By the way, Pastor Sarah, si story na si drama. Mi husema hapa hakuna ushuhuda fake. Na hata siitaki. Na huwa anasema mtu akitoa ushuhuda mgeni kama wewe pastor, tafuta huyo mtu ukae naye mwaka mmoja. Mwaka mmoja. Ukimpeleleza, ukifanya research, utasikia ni ukweli. Huyu anaye Boni simama. Walileta ndugu yake akiwa mwenda wazimu. Yule mchawi unasikia akisema akiwa ameroga ndugu yao amekuwa mwenda wazimu. Alikaa hapa muda gani? Boniface. 2 weeks. Alipona ama hakupona? Sister yake akatoka Saudia akiwa mwenda wazimu. Akapotea. Wakatafuta, wakatafuta, alipona ama hakupona? Asante. Huyu mzee General Secretary huyu alijoin kanisa 2013. Miaka yote amefanya kazi, hajanunua shamba. Sasa amenunua mashamba. Sasa yeye ni landlord. Iwe tu bahati mbaya ulilipwa pesa na ukakula yote hujaniletea. Hatari kwa Mungu. Ya, unajua mimi husema life. Niende nisengenye. Si alienda akadai, wakalipa na akafanyia mambo nyumbani. Kama hakubakisha ya Mungu kuna hatari. Ukweli ama uongo? Mwalimu wetu, ni ukweli ama uongo? Umedai, umepewa, hujabakisha ya Mungu. Hatari. Angalia huyu mtu anaitwa Yakobo. Anaweka nadhiri, anasema, na Mungu ukinilinda niende nirudi nipate nguo nipate tumbo ishibe, 10% nitakutolea. Alitimiza ama hakutimiza? Enda tafuta mfalme mmoja ameenda vitani, Yoshafati. Anapigana vitani, amelemewa. Anakumbuka, anarudi kwa Mungu, anainua mikono juu, anasema, na Mungu ukanisaidia nishinde hii vita, nikirudi nyumbani chochote kile kitakachonitangulia nitakupa. Alipoenda nyumbani ni nini ilimtangulia? Msichana. Alipeana ama hakupeana? Hiyo haijatosha, tafuta Ana. Ana analia mpaka anamwaga machozi, makamasi anapangusa, anasema, Gai mwathani, Nyasaye wikirikari, Nyasaye watoto, Nyasaye wetu lobukasu walomba likulu na loba nende bilimo, fungua tumbo langu, fungua tumbo langu. Eli anakuja anasema, Gai, wewe umeguruka, umekuwa mlevi. Sijakuwa mlevi na sijakuwa mwenda wazimu. Nataka Mungu atende jambo, afungue tumbo langu. Eli hakukuwa na kazi ngumu. Sema, na Mungu akutana na haja ya moyo wako. Baraka zinakujanga hivyo tu, kama mchezo tu hivyo. Lakini sasa Ana alikuwa ameweka nadhiri. Watu wengi huwa wanakosa kufanikiwa kwa sababu hawaweki nadhiri. Na kama wanawekanga nadhiri, wanakosanga kuiondoa hiyo nadhiri.
Amen. Na Mungu asifiwe sana. Sasa angalia, mimi tayari nimeanza kuhubiri na unajua nakimbia na masaa. Ninamaliza tu saa hii, utasikia tu nikisema simama muende. Naongezea tu kwa ile pastor amehubiri. Tafuta yule mtu anaitwa nani? Naamani. Amegonjeka ugonjwa ya ukoma. Amepelekwa kwa hospitali tofauti tofauti, waganga wachawi hawajamponya. Kunapatikana na kamtu kadogo tu. Mimi husema kuna tu vitu tudogo tudogo tule nyinyi usarau. Maid ndiye aliambia mke wa mfalme, I wish huyu mzee wako angelikuwa kule kwetu, angelipona. Naamani na msafara urrrr, kwa mfalme. Hakujua kama mtu kadogo ndio kanaponya. Aliona mfalme. Na alipoenda kwa mfalme, mfalme akakasirika, akararua mavazi. Mimi si Mungu. Message imeenda kwa nani? Mtu wa Mungu. Anatumana, anasema enda mlete huyo Naamani ajue kuna Mungu wapi? Israeli. Naamani akikuja anafikiria ni kuguswa guswa. Hapo ndio unaona mimi nasema pokea muujiza vile umeamini. Amen. Si lazima ati nikuguse kichwa. Nguvu za Mungu zinatembea kila mahali. Na nguvu za Mungu zinaweza zikamponya mtu akiwa mbali. Soma story ya Naamani. Naamani hakuonana na mnabii. Naamani hakuonana na mnabii. Alionana na mtumishi wa nabii. Enda ambia Naamani mwenye ukoma aenda jichovye ndani ya mto Jordan mara ngapi? Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sio kuingia tu hapo piga magoti ulilia Mungu imekukarimu nini? Amen. Unajua nilikuwa nawaangalia nyinyi wote wakati mwalimu Pastor Sarah ameuliza wangapi wameona wahubiri wengine nini nini, nikawa nawaangalia pole pole nikanyamaza. Unajua memory yangu inakuanga kama laptop. Yeah? Si mnatuma sadaka kwa wahubiri wa TV. Yeah. Unatuma sadaka huko asubuhi ndio unakuja tena hapa. Na hapa utumi. Amen. Ikishaenda basi fanya tu vile roho yako imependa. Mimi siwezi nikakuzuia. Unajua ni mtu mzima. Kuna mama ametufundisha hapa, mama yao amesema you manage yourself. Sasa kama una manage yourself kutuma pesa, mimi nitakuzuia. Lakini unajua matokeo, umeambiwa tuma 500 utapata 5,000. Sasa zile umekosa kutuma ndio unakuja tena unapiga magoti, Bishop niombee, walisema nitume 500 nitapata 5,000, hujapata. Sasa amen. Sema mimi niko nayo kwa nyumba na tulinunua TV yenye iko na YouTube, nitaleta. Hata hakukuja, alienda akatumana. Alipotumana nikapatia Martin. Martin akaweka kwa TV na inafanya TV zote. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unajua kutokea wakati huo hiyo dada sijawahi muona. Alienda hivyo. Lakini leo asubuhi ametembea kwa ofisi akasema ni kama ninakujua, akasema nikamkumbuka. Sasa umepotelea wapi? Naendanga mahali huwa anashiriki. Napenda hiyo. Kuna mahali mtu huwa anashiriki. Naipenda hiyo. Angeniambia ninakaa tu kwa nyumba moyo wangu ungehuzunika. Amen. Sasa akaniambia mimi nilienda vile niliingia tu hapa nikaomba, nilienda nikapata kazi. Na vile nilipata kazi, nimeshikana na kazi, lakini leo hii nimerudi kumpa Mungu utukufu, nipatie bahasha. Simama tu fanye hivi. Simama tu. Yule amerudi nikampa, ndio wewe? Yeah, ndio huyo. Kaa. Sasa unaona yeye ni Naamani. Yeye ni nani? Naamani alirudi baada ya kupona. Na sio wote huwa wanarudi, na si Naamani tu, hata wale wenye ukoma 10, kamoja tu ndio kalirudi kumpa Mungu tukufu. Haleluya. Lakini sasa siongelei kwa huyo dada, kuna kitu na kufundisha laana huanzia wapi ama madhabahu huanzia wapi. Elisha alikuwa na mtumishi wake ambaye ni nani? Gehazi. Hata Gehazi ndio alienda akasema, Mungu, mtumishi wa Mungu amesema uende uoge. Sasa Gehazi na Elisha nani alikuwa anajulikana na Naamani? Gehazi.
Baada ya Naamani kwenda, akaenda akakusanya mizigo ya ngamia 40, kila kitu kizuri akabeba, akakuja nayo. Alipokuja nayo akasema, uliniponya, nimeleta nini? Zawadi. Naye Mungu amwambia Elisha, wakati huu si wakati wa nini? Wa kupokea. Ndio masikia nikisema season, kila kitu kina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Sasa wewe unataka uniambie kila siku mnacheka tu na mama Mesha kama mkicheka tu. Si kuna wakati unakujanga unamwangalia unasema huyu mama, naye anakuangalia anasema huyu mzee. Ni hiyo wakati wa nini? Wa kukasirikiana. Na inafika mahali mnacheka kama watoto wadogo. Amen. Sasa Elisha akasema si wakati wa kupokea nini? Rudi na mizigo yako. Akiwa anarudi, huyu mtu anaitwa Gehazi akasema, Gai, huyu anataka tukufe tukiwa masikini. Hiyo ndio kitu ile umaliza watu. Hiyo ndio kitu ile uchapa wahubiri wengi. Na hiyo ndio kitu ile ambayo uchapa hata washiriki wengi. Wakati umeweka maagano 10% nitapeleka kwa kanisa, na ikifika wakati wa kupeleka unaona utakufa ukiwa maskini, ukipeleka tithes unawacha. Kumbe ndio unafungua mlango ya umaskini na matatizo. Haleluya. Nisikilize vizuri. Elisha akakataa, Naamani akageuka na msafara wake. Gehazi akaangalia akasema, Kai, waje nitafute mbinu nyingine, plan B. Plan B inakuanga mbaya. Plan B inasababishanga watu wanaingia kwa matatizo. Akafuata mbio mbio mbio, Frederick akafuata mbio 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 mbio, akaenda ati mfalme alimuona kwa side mirror, akasimamisha gari. Aliposimamisha akamuuliza kuna amani? Akasema kuna amani. Akashuka. Akashuka. Sasa wewe namna gani? Aliposhuka aliposhuka akamuaga. Kuna nini? Kuna amani. Sasa akasema vile umetoka tu wageni wameingia. Na vile wageni wameingia, mtumishi amenituma. Sikia vile mnadanganyanga bishop. Amen. Sikia vile mnadanganyanga nani? Sasa wewe na Gehazi kuna tofauti gani? Ile siku ulidanganyia tu katumia jina ya bishop, wewe ulikuwa nani? Haleluya. Amen. Kama unanipata patia Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa kwa sababu huyu alikuwa amebeba mizigo hata hakuwa na wasiwasi, akasema kunahitajika aje? Akachagua mwenyewe hii na hii na hii na hii na hii. Basi akapewa, wale wakaendelea. Alipokuja ameenda na vijana wangapi? Wawili. Akasema hatutapeleka huko kwa Elisha. Wakapeleka kwa mlima. Wakaenda wakaficha. Mungu naye ni nani? Amen. Alipokuja akamuuliza Gehazi, unatoka wapi? Hapa tu. Mtu wa Mungu, sijaenda mbali. Naye mtumishi anamwambia vile yule mfalme alishuka mkasalamiana, mimi sikuwa na wewe, lakini nimeona. Haujasikia maandiko? Ati kulikuwa na watu waliuza shamba, walipouza shamba wakaenda wakaweka ile pesa chini ya miguu ya mtume. Unajua ni wale wanaelewa Mungu anawaona, lakini wale waelewi kama Anania na Safira. Uliza jirani yako sasa, Yesu akakuja saa hii, wewe ni Anania ama wewe ni Anania na Safira? Ukiona watu wamecheka tu najua imeshakuwa. Tusifafanue sana. Lakini sasa suluhisho ubadilike tu. Suluhisho ufanyaje? Kuna wakati mimi ninakaanga mpaka ninalia, si kwamba ninalia niko na matatizo. Ninalia kwa sababu ninahurumia watu. Yaani mtu anasema ati Mungu atanielewa. Mbona mwalimu wa shule asikuelewe? Mbona landlord asikuelewe? Ni Mungu tunataka akuelewe.
Na in fact mwalimu amefundisha akasema, alitumia English lakini sasa ini Kiswahili ni sheria. Kutoa ni nini? Ni sheria na imepitizwa na imewekwa rubber stamp, hakuna wa kufuta. Amen. Sasa sikia, matatizo yako yalianzia wapi? Laana yako ilianzia wapi? Kuna uwezekano ni wewe ama kuna uwezekano ni waliokutangulia. Amen. Amen. Sasa Elisha alipoongea na Gehazi, akaambia Gehazi, kwa sababu umenidanganya na kwa sababu umetumia uongo, unajifanya wewe ni mwerevu kunishinda. Ile ugonjwa ya ukoma ilikuwa ya nani? Ya Naamani, na ikuangukia wewe na uzao wa tumbo lako. Sasa ashumu ni babu wa babu yako, ukoma ilimwangukia. Wewe uko wapi? Na si ukoma ya ugonjwa, ukoma ya umaskini. Lakini hii mwezi wa saba, Mungu aliye mbinguni, hii mwezi wa saba, Mungu aliye mbinguni, utasamehewa. Pastor alisema tukiongea tu mtasema aliongea tu na hakusoma Bible. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Si ametuwekea daraja. Tuongee lakini tusome nini? Bible. Wafalme wa Pili 5 mstari wa 20. Nitaenda mbio kidogo kwa sababu ya muda wangu, naangalia sitaki wachungaji wapate kama tuko hapa chini. Aha.
2 Kings chapter 5 verse 20.
Inasemaje?
Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akajiambia mwenyewe,
Akajiambia mwenyewe.
Bwana wangu amemwachia kirahisi sana Naamani
Ya, amemwachilia kirahisi sana Naamani. Yaani, eh?
huyu
Hiyo ndio kwa sababu mama alikuwa amekasirika sijampatia Bible yake. Unasikia yake vile inafafanua. Huyu mtu wa Mungu amemwachilia Naamani kirahisi sana. Ai! Unajua hapa kulikuwa na kilio.
sana Naamani huyu Mwaramu kwa kutopokea
Naamani kwa kutokupokea kutoka kwake vile alivyovileta.
kutoka kwake vile alivyovileta. Hakika kama Bwana,
Sasa kama tu aliongea hiyo, wewe unaona ni mambo magani ingine aliongea hapo? Huyu ni mtu mjinga, hata aoni kwa hii nyumba hakuna chakula, aoni hata vile tunahangaikanga. Ni mambo mengi aliongea. Kwa Bible ukipata limeandikwa neno moja, ile neno moja limebeba maneno karibu 600. Wale wameingia shuleni, uliza mwalimu atawaambia. Bible inasemaje? Ati kila neno lililofanyika dunia hii lingaandikwa, hakungelikuwa na nafasi ya kuwekwa nini? Bible. Sasa unasikia huyu Gehazi anaongea, anasema amemwachilia kirahisi sana. Meaning kuna mambo mengi aliongea hapo, akaongea akasema, angalia hata mimi sina nyumba, angalia hata ile mattress ninalalia ni ya kitambo, angalia
hakika kama Bwana aishivyo,
Kama Bwana aishivyo,
nitamkimbilia na kupata kitu kutoka kwake.
nitamkimbilia na kupata kitu kutoka kwake.
Hivyo Gehazi akaharakisha kumfuatilia Naamani. Naamani alipomuona akikimbia kumwelekea, akashuka chini kutoka kwenye gari lake na kwenda kumlaki. Akauliza, "Je, mambo yote ni sawa?"
Sasa alishindwa, labda kuna mahali nimekosea. Vile nimetoka huko, labda kuna mahali nimekosea. Mbona huyu mtu amenifuata mbio? Yule mwingine aliwaachilia tuende, na huyu amekuja mbio. Labda kuna mahali nimekosea. Kauliza kila kitu iko sawa? Akasema ya, kila kitu iko sawa.
Gehazi akajibu, "Mambo yote ni sawa.
Gehazi akajibu, Mambo yote ni sawa.
Bwana wangu amenituma nikuambie,
Bwana wangu amenituma nikwambie
vijana wawili Kutoka wana wa manabii.
Vijana wawili kutoka kwa wale wana wa manabii wamenijia
wamenijia kutoka nchi ya kilima cha Efraimu. Tafadhali wape talanta ya fedha.
Tafadhali wapatie talanta ya pesa
na mivao miwili ya mavazi.
Endelea.
Naamani akasema, hakika chukua talanta mbili za fedha.
Naamani akasema, chukua talanta mbili ya fedha.
Akamsihi Gehazi azipokee.
Akamsihi Gehazi akasema, pokea tu kwa sababu umetumwa, pokea.
Kisha akafunga talanta mbili za fedha katika mifuko miwili pamoja na mivao miwili ya mavazi. Akawapa watumishi wake wawili mizigo hiyo, nao wakaibeba, wakitangulia mbele ya Gehazi.
Nao wakaibeba Wakatangulia mbele ya Gehazi. Gehazi
Gehazi alipofika kwenye kilima, akavichukua vile vitu
Akavichukua vile vitu
kutoka kwa wale watumishi,
kutoka kwa wale watumishi. Wale ametumia jina la wale vijana, lakini alipofika pale akatoa sasa kwa mikono yao
na kuvificha mbali ndani ya nyumba.
na kuvificha Mbali ndani ya nyumba.
Akawaaga wale watu nao wakaondoka.
Sasa hapo unaweza jiuliza tu, wacha tutoe Naamani, wacha tutoe Elisha. Ni mara ngapi wewe umepewa sadaka na upeanangi yote? Huwa unaificha. Ni mara ngapi hata huwa unaweka nadhiri, unasema hii sadaka nimebeba na nitapeleka kwa kanisa. Na ukifika njiani pale unapata kanguo kazuri, una divert ile pesa inaenda kwa kanguo. Wewe na Gehazi hakuna tofauti. Na Mungu asifiwe sana. Nadhiri umeweka mara ngapi? Sasa muone huyu mtu anaitwa Gehazi ametumia uongo. Sasa amefika pale mwisho, zile vitu ameficha. Amen. Zile vitu amefanyaje? Ameficha. Hapo ndio mimi husema sasa, Deacon, hii nyama enda mgawane na Pastor Johnston. Sasa Deacon anaangalia Pastor Johnston ana watoto wawili na mke wake, hao ni watu wanne. Na mimi siwezi kata katikati. Mtu mwenye ana watoto wengi na watoto jamii, nisitumie watoto, jamii ndogo na jamii kubwa, huwezi linganisha nini? Na hiyo kilio ndio ilifanya Ana alie. Kwa sababu wakati wa kubalance chakula kwa Penina ilikuwa inaenda nyingi, kuna nini? Na huku inaenda kidogo. Ana akalia, akasema hata mimi nataka niongezeke. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Deacon anaficha, kumbe hiyo kuficha Deacon kuna kitu nafanya. Kila tatizo lile linasumbua mwanadamu kuna mahali lilianzia. Amen. Kuna mahali lilianzia. Amen. Hata kwa ndoa, kienda upate mke na mume hawapatani, kuna mahali shida ilianzia. Haijatoka from nowhere tu, mzee akachukia mama ama mama akachukia mzee. Kuna mtu amevunja sheria. Sasa baada ya kuvunja sheria lazima ukoma itaingia. Lazima ukoma itaingia. Mama amepata tu pesa ameficha. Mzee amepata yake ameweka kwa meza pale. Siku moja mzee anapata pesa kwa nyumba. Na hii sio ya chama. Mke wangu hayuko kwa chama. Na alisema pesa yake alitumia yote. Sasa mzee anaiba. Mama anazunguka tu, hakuna usingizi, anatafuta anatafuta na ameshindwa kutamka mtu aliiba nini? Pesa. Chuki inatokea. Sasa nani amesababisha mzee aanze kuwa mwizi? Lakini sana sana wamama ndio wanaibianga wazee kwako. Tu vidole tungapi? Tuwili. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Ati diko unasema pesa yako, simu yako haina pesa. By the way, kama kuna watu walipewa kipawa na masomo ni wamama. Hebu nisaidie hiyo simu yako. Mama anaweza kuwa mbali, lakini wakati umefinya tu hii simu hivi pini namba, hiyo kidole vile imecheza tu, amejua amecheza 1 2 3 4.
Hiyo mimi nawapigianga wamama makofi. By the way, wamama ni ukweli ama ni uongo? Sasa zile wewe utaenda kuoga. Tunapata mzee akitaka kwenda kuoga wakati mwingine anatamani aende na simu. Hata kwa choo mtu anaenda na simu. Jua. Amen. Amen. Na hata kuambia sasa, sio umesema hauna pesa, haina shida. Kwa dakika 10 ile unatumia kuoga, pesa ilitolewa, message ilifutwa. Mpaka wewe unabaki unaumwa tu na kichwa, hii pesa nilinunua nini? Ukitaka kwenda kutafuta statement hauna nafasi hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Ama hata simu akishika tu hivi angorote tu hivi namba zitramke, atasema hii namba imepigwa sana na imepigwa masaa fulani na masaa fulani. Lakini kile kinafanya anaangalia simu, ukoma uliingia. Ukoma uliingia. Amen. Na hapo ndio mimi husema wamama msihangaike na simu. Kuna mwanaume huko juu anaitwa mwana wa Mungu. Mungu aliye mbinguni, daktari wa madaktari. Kwani ukisoma story ya Abrahamu na Sara ilikuwaje? Si Abrahamu alirudishiwa mke wake tu. Hakung'ang'ana, alirudishiwa tu. Kilicho chako ukiwa mwaminifu kwa Mungu unarudishiwa tu. Mungu anakupigania, Mungu anakutetea, Mungu anakuchungia. Ila nafasi unang'ang'ana kulia usiku yote kutokea asubuhi mpaka jioni unalia, chakula unapiga unaweka pale haukuli. Ni vile unapotea kwa kutokujua maandiko. Kama utajua maandiko hautalia. Utapiga magoti uite nani? Mungu, badilisha maisha yangu, badilisha watoto wangu, badilisha kazi yangu. Huyu bosi mliandikwa na yeye, yeye akaandikwa, wewe ukaandikwa. Anakunyanyasa, wewe unalia usiku na mchana. Si upige magoti uambie Mungu, na huyu bosi mimi sichelewangi, mimi nafanyanga kazi yangu, ameinua vita. Mungu pigana na wale wanaopigana na mimi, teta na wale wanaoteta na mimi. Tuone kama hata jibu. Tunaomba Mungu yule ambaye anasikia. Amen. Na ukipata hajajibu, rudi kwa Isaya 59. Soma kuanzia 1. Sikio lake si nzito, mkono wake si mfupi, lakini dhambi zetu zimetutenga na uso wake, hataki hata kutuona. Mi husema ukipata umeomba na hakuna jibu, usiendelee tu kuomba, rudi nyuma, angalia ni wapi. Angalia ni kitu gani kinasababisha unaomba na Mungu asikii. Unajua nyinyi hupenda kusoma Matthew 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi. Mi huipata vingine tofauti. Omba, bisha, haufunguliwi. Anza kutafuta. Ni kitu gani kinafanya sifunguliwi? Ni kitu gani kinafanya sipewi? Amen. Anza kutafuta. Amen. Sasa Gehazi, wakasema Gehazi, wewe unapokea laana na unapokea laana ya ukoma na uzao wa tumbo lako. Msomaji wangu,
Alipofika kwenye kilima,
alipofika kwenye kilima,
akavichukua vile vitu
akavichukua vile vitu
kutoka kwa wale watu watumishi na kuficha mbali ndani ya nyumba. Akawaaga wale watu nao wakaondoka.
Wakaondoka.
Kisha akaingia ndani na kusimama mbele ya Elisha bwana wake. Elisha akamuuliza, Gehazi, ulikuwa wapi?
Elisha akamuuliza, Gehazi, umekuwa wapi?
Gehazi akajibu, Mtumishi wako hakwenda popote.
Akajibu aje? Mtumishi wako Hajaenda popote, nimekuwa tu hapa. Mimi sijaenda popote, nimekuwa tu hapa.
Lakini Elisha akamwambia, Je, roho yangu haikuwa pamoja nawe?
Akaje? Roho yangu haikuwa pamoja na wewe
wakati yule mtu aliposhuka
Wakati yule mtu aliposhuka
kutoka kwenye gari lake
kutoka kwenye gari lake Ili kukulaki.
ili kukulaki?
Je, huu ni wakati wa kupokea fedha
Hii ni wakati wa kupokea fedha au kupokea nguo,
au kupokea nguo, mashamba ya mizeituni, mashamba ya mizabibu, makundi ya kondoo na mbuzi, makundi ya ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike?
Endelea.
Ukoma wa Naamani
Ukoma wa Naamani
utakushukia wewe na wazao wako milele.
utakushukia wewe na wazao wako milele.
Kisha Gehazi akaondoka mbele ya Elisha
Kisha Gehazi akaondoka mbele ya Elisha mwenye ukoma mweupe kama theluji.
mwenye ukoma mweupe kama theluji.
Mimi husema hapo, mimi ningelikuwa Gehazi, ningepiga magoti. Ningepiga magoti nilie. Niseme yenyewe kweli nimekosa, lakini naomba nisamehewe. Yenyewe kweli nimekudanganya, naomba nisamehewe. Lakini hakufanya hivyo. Sawa na Adam na Hawa. Wakati Mungu alitambua tu akasema mmekula matunda ya mti ule niliyokataza. Si ilikuwa tu ndio. Lakini Adam alisema aje? Huyu mwanamke. Mwanamke hii nyoka. Mungu akakasirika akasema sasa chapa wote wapate laana. Amen. Ukipata hata watu wawili wamepigana, hakuna yule ameshuka akapiga magoti akasema nimekosa nisamehe. Kila mtu anaona ako na haki. Sasa mwisho moto itawaka. Mimi ningelikuwa Gehazi, ningelipiga magoti na niseme yenyewe nimekosa. Na ndio watu wengi wanaangamizwa kwa sababu hawajagundua kusarenda. Kusarenda watu wengi haijaingia kwa akili yao ya kwamba unaweza ukasarenda dhambi na makosa na Mungu akusamehe. Isaya 1 inasemaje? Dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitabadilishwa jiwe nyeupe kama theluji. Unajua kitambo mimi nikiwa mtoto nilikuwa naona mtu kama ameuaua watu hawezi akasamehewa. Labda yule mtu ameiba tu ama amevuta sigara, kwa sababu nilikuwa navuta sigara. Naona hao ndio watu wa kufanya namna gani? Wa kusamehewa. Kumbe hata yule ameua mtu anasamehewa. Amen. Sasa angalia ukoma ikikuja haikujangi kwako tu, inakuja kwako na uzao wa tumbo lako. Sasa hapo ndio mimi husema tengeneza kama mkutano, rudi kwa ile jamii uliyozaliwa ndani, waangalie walimtumikia Mungu ama hapana. Na kama walikuwa wanamuibia Mungu, na Mungu akiwa mbinguni akasema na roho ya umaskini waandame, na roho ya maugonjwa imewaandame, ni kitu gani kinakufuata? Daudi anasimama anasema Bwana ni mchungaji wangu, anatambua Bwana ni mchungaji wake. Na anasema sitapungukiwa na kitu. Anamalizia akisema hakika wema na fadhili zitanifuata. Hapo ndio mimi huuliza ni kitu gani ukufuata wewe? Kila plot ile unaenda ni matatizo tu inakufuata. Suluhisho si kuhama. Suluhisho ni kutafuta ni kitu gani kinakukuta. Amen.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yani kama laana imewafuata mkufe nyinyi wote, amfunguange masikio. Angalia, Safira anaambiwa mzee wake amekufa ndio huyu. Hii mfuruto ni ya nani? Ni ya mzee wako ameenda kuzika. Bado anasema tu tulileta yote. By the way mzee alisema vitu ya Mungu mpaka tupeleke tu hiyo. Na kwa roho yake anajua anadanganya. Watu wengi wamefunga milango wao wenyewe pasipo kujua wanafunga milango. Mwezi huu sijapata kitu, sasa siwezi toa tithe. Unajua ni wewe na Mungu wako. Kuhani hayuko hapo. Kuhani hayuko hapo. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu Pastor Sara amefafanua, amesema tumejuana kwa muda mfupi sana. Amen. Na ukweli tumejuana kwa muda mfupi, lakini kuna kitu amesema yenye mimi huwa nawaambia. Hata nyinyi wote mkose kutoa tithe. Nyinyi wote mkose kutoa nini? Tithe. Hautaniona nikikuja hapa nikiwa nimeparara. Sababu ninajua kuna kunguru. Mungu ataamrisha kunguru from nowhere. Amen. Na by the way, tithe ile mtu anatoa, hautoi kwa sababu unafaidisha mchungaji. Tithe unajifaidisha wewe mwenyewe. Amen.
Nimekuwa nikifundisha watu ni mahali nikawaambia kuna mgomo mwingine nyinyi hamjuangi mnagomea nani. Nataka nimalize tu mwezi mmoja bila kwenda kwa kanisa. Si pastor umegomea, ni Mungu umegomea. Amen. Nataka nimalize tu miezi 6 bila kutoa tithe. Si pastor umegomea, ni Mungu umegomea. Unaleta mgomo kwa Mungu, utashangaa. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Kile unatafuta ni ugonjwa ya ukoma. Mama yao ulikuwa umemaliza. Imeisha. Sasa kama imeisha, si niongeze kingine tu. Nimesema kama mimi ningelikuwa Gehazi, ningelianguka ni surrender. Nataka nikupe mfano ya mtu mmoja alianguka kasarenda hakupata ukoma. Numbers chapter number 12 verse 10. Numbers ndio Hesabu.
Chake cha Hesabu 12 Mstari wake wa 10.
mstari wa 10. Inasemaje?
Wakati hilo wingu lilipo, sorry, Numbers chapter 12 verse 10. Wakati hilo,
wakati huo
wingu lilipoinuka kutoka juu ya hema, Miriamu akawa tayari ana ukoma.
kutoka juu ya hema, Miriamu akawa tayari Ana ukoma.
Mweupe.
Sasa hapo ni Miriamu na Musa na Aaron. Usisahau hao ni watoto wa mtu mmoja. Ama sio hivyo? Ni watoto wa mtu. Lakini kwa sababu wanapishana na Musa, wakauliza Musa, yule Mungu amekuongelesha wewe, mbona hajatuongelesha sisi? Ni kama Miriamu ndiye alikuwa kimbelembele sana. Sasa haleluya. Maana mtu wa kwanza kupokea ukoma alikuwa ni nani? Miriam akapokea ukoma mweupe.
Miriamu akawa tayari ana ukoma mweupe kama theluji. Aroni akamgeukia akaona ana ukoma.
Aroni akaangalia Miriamu, yule walikuwa wanaandamana na yeye wakisema haki yetu, haki. Unajua hiyo ilikuwa ni maandamano. Ilikuwa ni maandamano. Wanauliza Musa, sisi tunaombanga na wewe, mbona Mungu hajaongea na sisi, ameongea na wewe tu?
Akamwambia Mose, tafadhali bwana wangu, usituhesabie dhambi hii ambayo tumeifanya kama upumbavu.
Sasa kwa nini Aroni amesarenda? Ameona shida mahali, amesarenda, amesema tafadhali, tafadhali. Hata hakusema ndugu yangu, bwana wangu. Tumefanya kama wapumbavu. Hapo ndio mimi husema kuna msamaha. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Anaangalianga mambo mengine, anaona umeyafanya kama mpumbavu. Ati Musa akaambiaje Aaron? Aaron akaambiaje Musa?
Tafadhali bwana wangu, usituhesabie dhambi.
Yes. Usituhesabie dhambi hii ambayo ametenda nini?
hii ambayo tumeifanya,
But unajua watu wengi wanasemanga basi nisamee tu. Basi nisamee tu, iishie hapo. Hajakubali amekosa. Amen. Unajua wakati mtu amesema basi nisamee, unajua anasema na majivuno. Lakini unaona Aroni anavunjika. Anasema tumetenda kama wapumbavu. Nilikosa kutoa tithe kama mpumbavu. Nilikosa kuingia kwa kanisa kama mpumbavu. Hasira hukaa kifuani mwa mtu mpumbavu. Asiyependa kukosolewa yeye ni kama mnyama. Number 1, unakosolewa, hasira yako inapanda, elewa wewe ni mnyama. Number 2, jiongezee wewe ni mpumbavu.
Mstari wa 12 Usimwache awe kama mtoto mchanga aliyezaliwa akiwa mfu, ambaye nusu ya mwili wake imeharibika hapo atokapo katika tumbo ya mama yake.
inasemaje? Sasa,
Hivyo Mose akamlilia Bwana.
Moses akamlilia Bwana aje?
akisema, E Mungu, nakuomba umponye.
E Mungu, nakuomba Umponye. Akaponya nani? Miriam. Nani amesababisha Miriam anapona? Miriam mwenyewe hata hakukuwa na ufunuo.
Amen. Ina maana ya kwamba kumbe wewe unaweza lia kwa sababu ya boma yenu na ifunguliwe. Wewe unalia, unaweza lia kwa sababu ya boma yenu na ifunguliwe. Unaweza lia kwa sababu ya mji wenu na ukombolewe. Amen. Nimeambiwa na mwalimu tunasema mara saba. Tukifika mara saba ndio tunasema namalizia. Ile ya ukweli. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa kama sijaenda kwa ile ya ukweli, angalia maisha yako, waangalie ile ukoma iko. Umekosa amani kwa maisha yako. Ile siku nilitanganya mke wako ati simba amesimama pale Cabanas, nililala juu ya mti, hapo ndio ukoma iliingia. Na Mungu asifiwe sana. Ile siku nilidanganya umeenda safari na huko umeenda safari, hiyo ukoma ndio iliingia. Ile siku nilitanganya mzee wako unaenda kwenye ushago, na kumbe ako na namba ya mama mkwe, akapigia mama mkwe, mama habari, habari ya masiku. Mama akasema ni mzuri. Na mama akauliza swali, mko wazima na msichana yangu? Ukajibu yeye. Yeah. Ukaficha waitu, ukasema yeye ako mzima. Mama akasema ako wapi nimsalimie? Ukasema hapana, mimi nimetoka kidogo natembea tembea, na ukafunga simu. Amen. Kesho yake asubuhi ukapigia mama kuconfirm, ukasema mama habari mzuri, msichana wako si kurudi huko. Mama akasema nimetafuta simu yake nimtaja, lakini ukienda utamsalamia. We unarudi unatoka kama ni Mluya amebeba kakuku. Mama alisema aka kakuku. Haleluya. Sasa msana angalia pole pole, unachinja kakuku, unasema mama amesema tukusalamie sana, long time hujaenda huko, tembea huko. Kumbe ukoma inaingia. Kuku ilipokuja kwa meza, mzee akasema naumwa na tumbo sikuli. Sababu mzee ameangalia amesema hii kuku haijatoka kwa kina mama, imetoka kwingine. Amen. Na kama ni wa Murang'a huko amekuja na waru na minji na kabichi. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Na kama ni wa huko kwingine amekuja na nini? Na samaki. Tena anahakikisha analeta ile fresh. Amen. Na anafanya timing, anakuja mpaka ile masaa yenye gari inaweza kuwa imetembea mpaka imefika hiyo masaa. Sasa huyu mtu anakaanga tu anaangalia kuna mahali amekuweka. Amen. Sasa kesho tu ndo nasikia akisema, na kwani wakati ulienda nyumbani haukupata mama? Si mama nilimpata, hata nilikwambia nikusalamia. Yeye kimbere, unajua mtu akiwa amekosa. Kwani ni nini? Kwani umesikia nini? Haleluya. Amen. Kwani umesikia nini? Sijasikia kitu. Sijasikia kitu. Alafu unasema lakini mama niliongea na yeye, hata kama ulienda hukufika nyumbani, labda una mama wawili. Na huyu mama mwingine hujawahi nionyesha. Amen. Sasa kutokea wakati huo, hata ukisema naenda chama, mzee anasemanga ni sawa. Wewe unaingia matatu yako kwa motorbike. Amen. Ukoma ilianzia wapi? Hapo. Kila tatizo lile na kukula lina mwanzo. Angalia lilianzia wapi. Na ndio unaona siku hizi wazee wengi wanatembea na mabeba baka. Wakati wewe ulienda ukadanganya mzee, bei vitu imepanda, Sakayo amepandisha bei. Unga? Hata nyama wamepandisha. Hata nini wamepandisha. Mzee akapeana pesa ukatumia yote, ingine ukaweka. Sasa mzee anang'ang'ana anapeana hiyo pesa anapeana. Lakini sasa siku moja anajikuta anapita kwa duka, anapata vile wewe unanunuanga, si vile ananunuanga. Ukoma ilianzia hapo, uaminifu ikakosekana. Mimi sina uaminifu na mke wangu na pesa. Mke wangu akiniona na pesa huwa anapanga hii, napanga hii, napanga hii. By the way, wale watu wanafanya, wamama wanaficha pesa ama wazee waficha pesa, kuna mahali tatizo lilianzia. Uaminifu ilikosekana. Mama ameona pesa bila kujua ni ya wapi, masafari amepanga. Hata mama yangu alikuwa anataka kitu fulani, hata brother yangu, si unajua school fees. Sasa je, unanicheka? Sasa itabidi mzee Siku zote analia tu, sina pesa, nimetembea sijapata pesa. But unaona miradi ingine inaendelea tu ikisonga, inaendelea tu ikisonga. Tatizo si kwamba huyu mzee hakupendi, kuna ukoma mahali ilianza. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mtu mmoja apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Lakini wewe uliyefika hapa siku ya leo una uwezo wa kusimama kwa zamu yako na usababishe kilio kiondoke kwa jamii yenu, matatizo iondoke kwa boma yenu, ugonjwa ya ukoma iondoke kwa maisha yenu. Unajua kuna wamama wengi mpaka leo hii hawasaidiwi. Amen. Na hawasaidiwi. Sasa siongei bibi na bwana, naongea mama na watoto. Mama na watoto 7 ama 6. Nitumie Pastor Jacqueline na Helen. Helen ndio your sister mama, Millicent ama Helen? Millicent. Millicent amepatia mama yako 500. Wewe ukiongea na mama hata sema Millicent amenipatia 500. Anaitisha tena wewe unampatia. Anaitisha yule mwingine anampatia. Anaitisha. Sasa akiongea na huyu analia matatizo tu. Akiongea na huyu analia matatizo. Sasa nyinyi mnasema kwa sababu tuko Nairobi, tukae kikao tujue vile tutasupport nani? Mama. Wakati mnakaa kila mtu anaonyesha message. Mama mmemweka wapi? Mkora. Kila mtu anaonyesha, angalia mimi tarehe nilimtumia. Kai saa 6. Na si mimi niliongea naye saa 9 akisema hana chochote nikatuma. Na mimi niliongea naye saa 1 jioni akasema ni kama analala njaa nikatuma. Sasa mama mmemweka wapi? Amen. Amen. Kwa sababu ya uongo ya mama, sasa unapata watoto wamekaa wamesema hatutakuwa tunatuma pesa. Tutatuma mtu wa motorbike tu apeleke mchele, apeleke na sukari, hataona pesa. Na Mungu asifiwe sana. Nani ameleta ukoma? Na si mama tu, wewe uko Nairobi. Kila siku ukipiga simu, mama unajua kumeharibika. Sakayo maneno iliharibika. Kama kuna kitu utume. Mama anang'ang'ana anauza kambusi, mama anauza ndizi, anakutumia pesa. By the way, ikifikia hapa mama yako, baba yako anakutumia pesa na uko Nairobi, afadhali uende nyumbani umsaidie kuchunga mbuzi, uende nyumbani umsaidie kuweka kuku. Yeah. Hapo najua siwezi pata emeni. Uko Nairobi na wewe si mwanafunzi na unategemea baba yako, mama yako nyumbani anakusupport. Enda nyumbani. Sijatoka kwa maandiko. Ninaelewa maandiko yanasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Labda kuna mahali wewe unakosea ndio kwa sababu Mungu anawachilia kilio na mateso kwako. Ile uongo unatumia, umeenda hata kazi na unaambia mama nimekaa tu kwa nyumba. Na uko kwa kazi. Mpaka mama anahuzunika, hii kuku kama ingekuwa inataka mayai ningeuza nikutumia ka kitu. Mama tafuta tu njia yoyote hata kama ni kukopa kwa chama. Yenyewe mama anaenda anakopa kwa chama. Anauza ndizi yenye angekula. Hata ukinyamaza umesikia, kata no lera ulile. Na ukoma ilianzia hapo. Nimekuwa na mzee mmoja rafiki yangu Mkamba. Anaitwa Musau lakini jina ya utani anaitwa Horia. Sasa akaniambia, nilikuwa nimeenda nyumbani kwao ni Kathiani. Nikamuuliza, na Musau umeleta nini? Akaniambia, hey, Bishop, unataka nilaaniwa na watoto? Mimi niko kwa kazi huku nibebe vyakula ya nyumbani nileta Nairobi. Hapana, nitalaaniwa na watoto. Ni mimi nafaa nipeleke huko. Sikatai chakula ya nyumbani ni tamu. Lakini kabla ikuje jiulize wewe umepeleka nini? Unapigia boyfriend wako, girlfriend wako, husband wako, wife wako simu karibu kila siku. Mama unampigianga mara ngapi? Mama akiwa na wamama wengine simu watoto ni mtoto fulani amenipigia simu, ni mtoto fulani amenipigia, ni mtoto fulani. Mpaka anakaa anauliza, na mimi watoto wangu wanipigiangi simu. Amen. Angalia ile simu wewe uko nayo, naenda angalia ile simu mama yako ako nayo. Hata kama ni mulika mwizi, usinunue ile ya pesa nyingi. Wacha kununua ile mangana munane, mangana munane. Sununue tu simu, mama akitembea naye, akitembea naona ametembea.
Sijui kama unanielewa. Ukoma utokea mahali padogo. Ukoma utokea mahali padogo. Sasa kwani hii miaka yote Gehazi amekaa na Elisha, wewe umesikia wamegombana? According to maandiko kuna mahali wamegombana. Lakini ile siku alidanganya tu, na ile siku hata huyu hakuweka msamaha, alisema tu basi na ukoma wa Naamani ikufuate, na ikafata. Musa na Aaron na Miriam wamepishana, akasema wewe haunijui. Na ukienda useme wakati Musa alikuwa anatumwa na nani? Na Mungu alimwambia weka mkono kwa kifua, akaweka mkono kwa, hebu toa. Alipotoa ilikuwa na ukoma, akaanza kutetemeka, kai kai kai, rudisha, akarudisha. Unajua hiyo ni mamlaka alikuwa anapewa. Alikuwa anapewa mamlaka. Na unajua hiyo mamlaka mimi niko nayo kusema enda barikiwa na unaenda unabarikiwa. Enda funguliwa na unaenda unafunguliwa. Enda uinuliwa na unaenda unainuliwa. Amen. Na unajua ninaweza sema hivyo lakini wewe haujakuwa tayari. Pastor ameongea Nehemia. Aliongea kitu Nehemia. Watu watakuuliza Nehemia mwenyewe. Karibu nifute hiyo kitabu. Karibu nifute niseme, hey, Pastor umekuja sana, karibu nifute. Sasa fungua Nehemia. Simjui Nehemia mwenyewe lakini najua ka story kake. Fungua moja mstari wa 5. Sasa hiyo ndio kitu ile ambayo inatakana wewe ufanye tu. Mama yao soma.
Wa 5.
Inasema
The book of Nehemiah chapter 1 verse 5. Kisha nikasema, E Bwana, Mungu wa mbinguni, mkuu na mwenye kuogopa,
Kisha nikasema, E Bwana, Mungu wa mbinguni, mkuu na mwenye kuogopa,
kuogofya,
Yaani anatisha,
ambaye hulishika agano lake la upendo na wale wampendao na kutii amri zake.
la upendo na wale wampendao na kutii Amri zake, wale wampendao na kutii amri zake. Sasa nimeanza kujua Nehemia. Nehemia anaelewa Mungu wake ni Mungu wa wapi? Wa mbinguni, na ni Mungu wa kuogopa, si Mungu wa kuchezea. Na ni Mungu ile ambaye anataka watu wale wanampenda na kushika amri zake. Sio ati nakupenda tu na ushike amri zangu. Kwani wewe ni watu wangapi wamekuambia I love you? Lakini I love you ni hapa. Kuna mtu wa nje na kuna mtu wa wapi? Wa ndani. Amen.
Masikio yako na yawe masikivu,
Masikio yako na yawe masikivu, yani yasikilize,
na macho yako yafunguke kusikia maombi ya mtumishi
na macho yako yafunguke kusikia maombi ya mtumishi
wako anayeomba mbele yako mchana
anayeomba mbele yako mchana na usiku kwa ajili ya utumishi wako watu wa Israeli.
kwa ajili ya watumishi wako, watu wa Israeli, Ninaungama dhambi za Waisraeli,
Ninaungama dhambi. Hapo sasa ishike. Ninaungama nini?
dhambi za Waisraeli pamoja nami
Dhambi za Waisraeli pamoja nami. Waisraeli ndio kina Gehazi hao, kina babu wa babu yako. Walitenda dhambi, imesababisha hiyo dhambi inasababisha unateseka. Kwani Maombolezo inasemaje? Maombolezo 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi na hawako, nasi tumechukua maovu yao. Sasa kumbe suluhisho iko kwa nani? Kwa Nehemia. Amen. Uungame dhambi, amen, za Waisraeli. Na kumbuka imesema usiku na mchana, usiku na mchana. Hapo ndio mimi husema wakati unatembea, tuseme for example, hata mimi singehubiri, ningefuata tu vile Pastor Sarah amehubiri na nyinyi muwe mmeshika mmevuta aerial, mimi singehubiri. Alisema uko hapo na umsikilize kwa sababu nawaza nini?
Pesa. Meaning ile tatizo iko kwa akili yako, hata ukitembea ni nini? Hata ukiamka asubuhi ni nini? Usiku ukiwa umelala ni nini? Sasa dhambi, wakati unaungama dhambi zako, unasarenda mbele za Mungu, si mchana tu, hata wakati wa usiku. Amka tu na unaanza kusema nimekutenda dhambi, na hata walionitangulia walitenda nini? Dhambi. Naomba nisamehewe. Ungameni dhambi zenyu usiku na mchana. Aha.
Naungama dhambi za Waisraeli pamoja nami na nyumba ya baba yangu tulizotenda dhidi yako.
Pamoja nami na nyumba ya baba yangu tulizotenda
Tumetenda kwa uovu sana mbele zako.
Tumetenda kwa uovu sana Mbele zako. Ndio kwa sababu kuna ile maombi tunaombanga, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Hatukutii.
Nimekosa mimi, nimekosa sana. Kuna uwezekano wewe hujakosa, lakini waliokutangulia, damu uliyozaliwa ndani. Kwani Ezekiel inasemaje? 35 mstari wa 6. Jehova anasema nimekuweka tayari kwa damu, na usipoichukia damu, damu itakufuatia. Sasa kwenda angalia damu ile uliyozaliwa ndani. Hakukuata na mtu na kawili baro, hakukuata na mtu na kabasikeli, hakukuata na kanyumba permanent. Ile utaonyesha, unaona hii nyumba ya permanent ilikuwa ya babu yangu. Unajua kuna watu wanazaliwa tu na kamezaliwa day one kamefunguliwa account. Nilienda nikatembea Dubai mwaka jana, nikasema kai Mungu sikujua. Ningelikuwa bado nina nafasi ya kupata watoto, ningeenda nipate kamoja nikiwa Dubai, alafu akizaliwa tu hivi kafunguliwa account. Amen. Amen. Lakini sasa uzee imekuja, si ninakubaliana naye tu, lakini ninaomba nasema kwa wale waka hapa bado Mungu amewabariki wana unaweza kuwa na maono tu. Pastor Sarah, nilisoma Dubai kwa wiki moja mbili, nikasoma maneno. Mtu yoyote yule ambaye anakaa Dubai, mtoto akizaliwa tu pap na apate birth certificate ya huko, anafunguliwa account, pesa zinaanza kuingia. Zinaanza kuingia. Na akifika umri ya miaka 18 ana uwezo ya kuanza kuwithdraw hizo pesa, akifanya aje? Kitumia. Nikasema oi Mungu sikujua, lakini si nina watoto, si ninawaombea, si wataenda huko siku moja na hiyo maono itatimia. Amen. Amen. Ya, kama haujabarikiwa ambia Mungu na watoto wangu wabarikiwe. Kile kiato nilivaa watoto wangu wasivae. Haleluya. Wanamalizia na tumalizi. Mama, tumefika mstari wa ngapi?
Tumetenda kwa uovu sana mbele zako, hatukutii amri, maagizo na sheria ulizompa
Tumetenda kwa uovu sana mbele zako, hatukutii amri, maagizo na sheria ulizompa Musa Ya.
Mose mtumishi wako.
Sasa unaanza kujua Nehemia ni nani? Unaanza kumjua. Mnateseka kwa sababu hamkufuata maagano ya nani? Ya Musa. Tithe huwa mtoi, sadaka huwa mtoi, dhambi mnatenda usiku na mchana. Na hakuna kutubu, hakuna yule ambaye anakubali ametenda dhambi. Yaani mpaka mtu ako kwa kanisa lakini kibeti yake iko na madawa. Yaani mtu mpaka ameingia kwa kanisa lakini kwa mlango wake kuna mfupa ya nguruwe. Mtu ameingia kanisani lakini kula na dawa anawekea mume wake kwa maji aoge. Uone kama ni sheria umevunja. Mimi nakunywa tu kidogo usiku. Nakunywa tu kidogo usiku. Na Bible imesema tuombe mchana na
Kumbuka agizo ulilompa Mose mtumishi wako, ukisema, kama mkikosa uaminifu,
Aje. Kama mkikosa uaminifu,
nitawatawanya
nitawatawanya miongoni mwa mataifa,
miongoni wa mataifa, lakini Mkinirudia na kutii amri zangu, ndipo hata kama watu wenyu walio uhamishoni wako mbali sana katika miisho ya dunia, nitawakusanya kutoka huko.
Mkinirudia na kutii Yaani inamaanisha nini? Kuna kutawanyisha na kuna kusanya. Amen. Unatawanyishwa kwa sababu umevunja nini? Sheria. Lakini kama utagundua nimevunja sheria kama nani? Kama Aroni. Aroni alipogundua tu nimeenda kinyume, walimkusanya tena, matatizo yakatoka.
Lakini mkinirudia na kutii amri zangu, ndipo hata kama watu wenyu walio uhamishoni wako mbali sana katika miisho ya dunia, nitawakusanya kutoka huko
Na kutii amri zangu, walio uhamishoni wako mbali sana nitawakusanya kutoka huko, wako mwisho ya dunia.
dunia.
Kwani ni mara ngapi nasikia mtu anasema penye mimi nimefikia, nimefika Hapo mwisho ndio mwanzo wa maisha mapya kwa Mungu.
Mwisho.
Na inakuwa mwanzo wa maisha mapya kama utamrudia nani? Mungu. Usifike mwisho na hujavuta heri, bado unasema tu Bishop alisema hapa mwisho ndio mwanzo wa maisha mapya. Hapo mwisho sasa geuka. Kumbuka ni wapi umeangukia, ugeuke, uanze kutenda yale ulikuwa unatenda hapo mwanzo. Hivyo hivyo Mungu atarejesha amani, atarejesha uzima, atarejesha kazi yako, atarejesha upendo kwa maisha yako. Na kama unanipata sema amen.
Amen.
Mama yao ukimalizia mstari huo.
Nitakusanya kutoka huko na kuwaleta mahali ambapo nimepachagua kama makao,
Nimepachagua kama makao Kwa ajili ya jina langu.
kwa ajili ya jina langu. Wao ni watumishi wako na watu wako.
Umefika mstari wa ngapi?
Wa 10.
Wa 10 hiyo malizia.
Wao ni watumishi wako na watu wako.
Na watu wako.
Uliokomboa kwa nguvu zako kuu na mkono wako wenye nguvu.
Simama kwa miguu zako. Inua mkono wako wa kulia. Muumba mbingu na nchi, na kushukuru na kuinua kwa sababu ya neno hili. Wapendwa hao wote mikononi mwako, wamekutenda dhambi, waliowatangulia walitenda dhambi. Ombi langu ni kwamba wakasamehewe na wakarejeshewe fedha na dhahabu, wakarejeshewe amani na baraka kwa maisha yao. Pasipo na njia ukaweke njia, maono yao yakatimie katika jina la Yesu Kristo, na sifa zote na utukufu zikurudie. Waliotarajia kufika hawajafika, wote mikononi mwako. Jalishi kuwa ni umbali gani walipo, nyosha mkono wako kawatetee, nyosha mkono wako kawalinde, na sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Na kila mmoja aseme amen. Nimemaliza. Naomba tukae. Naweza kusema ingia kwa maombi uanze kuomba. Unaomba kwa sababu mimi nimesema.